Leo nimetoa fursa kwenu ninyi wastaafu tukutane, ili kama kuna mtu ambaye ana changamoto inayohusiana na mafao ambayo analipwa kupitia mfuko wa NSSF na PSSSF apate fursa ya kuelezea changamoto zake. Na lengo la kufanya hivyo ni kutokana na uzoefu ambao nimeuona ndani ya miezi 6 tangu nimeanza kuwa katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Nimekuwa nikipata changamoto mbalimbali za wastaafu ambazo ziko katika makundi tofauti tofauti. Zipo changamoto ambazo zinatokana na mapunjo, kwa maana ya kwamba mafao ya mtu yamekokotolewa kwa kutumia mshahara ambao ni mdogo kuliko mshahara halisi wa mfanyakazi alipomaliza. Kwa hiyo inasababisha kwanza mafao ya mkupua anayopewa yanakuwa kidogo kuliko ilivyotakiwa, lakini na pensheni yake ya mwezi inakuwa ni ndogo kuliko inavyotakiwa. Na kwa muda ambao nimeangalia Dodoma na hata hapa leo, nimeshawapata watu ambao unaona kabisa kesi yake iko wazi, anachotakiwa ni kwenda kurekebishiwa, alipwe pensheni kwa kuzingatia mshahara wake wa mwisho na alipwe arrears zote ambazo alikuwa anapunjwa. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza, lakini haya mafao yako kwa mujibu wa taratibu. Mtu anapokuja hapa inatakiwa awe na vielelezo kuonyesha ile salary slip yake, na pia kuna utaratibu tunaangalia michango ilivyokuwa inawasilishwa na mwajiri. Kwa hiyo unakuta haya ni makosa labda mimi niseme ya kiutendaji, watu kutokuwa makini katika kazi, kwa sababu wapo ambao wana changamoto kama hii na anakuwa amezunguka. Na taasisi hizi nimeshaongea na wakurugenzi, itabidi waimarishe vile vitengo vyao vya kuwapokea watu. Wanaweka ukuta mgumu sana wa wateja kuweza kuwaona wakuu. Kwa hiyo nakuta ni vitu ambavyo kama wale watendaji wangekuwa wanaacha wateja wakaone watu ambao wana maamuzi, jambo lingekuwa limekwisha muda mrefu. Lakini unakuta anawazungusha, hayupo, amesafiri, yuko kwenye kikao, hata kama yupo wanazuia asiwaone mtendaji mkuu. Watendaji wakuu ni watumishi wa umma, kama ambavyo mimi waziri ni mtumishi wa umma. Kama mimi nimeshuka kuja kuwaona, kwa nini na wao wasifanye hivyo? Kwa hiyo nimeelekeza kuta zote za ofisi wazivunje, milango iwe wazi kusikiliza na kutatua kero za wateja wao. Kwa hiyo hiyo changamoto tutaendelea kuifanyia kazi, na naona wengi ambao wanakuja ni swala la mapunjo. Lakini kuna swala lingine la mifuko tulipobadilisha sheria 2018. Kwa hiyo unakuta mtu alihama labda kutoka mfuko wa NSSF akaenda PSSF au vinginevyo, alikuwa PSSF akaenda NSSF. Sasa ile kiutaratibu, kama ulichangia kwenye mfuko uliohamia chini ya miezi 12 utabaki kwenye mfuko wako wa zamani. Kama ulichangia zaidi ya miezi 12 utahamia kwenye mfuko mpya baada ya marekebisho ya sheria ya mwaka 2018. Lakini sasa pale kumekuwa na mawasiliano hafifu kati ya mifuko. Kwa hiyo unakuta labda michango ya mfuko mmoja kwenda kwenye mifuko mingine inasababisha mstaafu asipate mafao yao. Kwa hiyo kwa sababu tuko wote kwa pamoja, hilo tunaliona na tutaendelea kulifanyia kazi, na nimeshawaambia watendaji wakuu wasisubiri mpaka mimi niende. Kituo cha kitakachofuata ni Mwanza, waanze kuangalia kwenye mafaili yao, maana kuna wengine wameshaandika barua zaidi hata mara 6, wamekuja hapa na vielelezo vyao. Nimeziona. Kwa hiyo wafanyie kazi kero ambazo tayari ziko ofisini. Mimi nikienda nikutane na kero ambazo ni mpya, na waache wastaafu kama wanataka kuona viongozi waweze kuwaona. Kwa hiyo nimeona nikutane na wazee wangu kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sisi wasaidizi wake ni lazima tuhakikishe tunatatua kero ambazo ziko katika maeneo yetu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipatia dhamana ya kuongoza kundi ambalo analiheshimu sana.
Yule ni mama ana heshima kwa wazee na hataki kusikia wazee wakihangaika.
Nashukuru sana hii awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu ametupa Waziri Ndalichako. Leo tumekutana naye na kweli nilifuatilia mafao yangu ambaye ni ya mwaka 1981 ambaye yalikuwa hayajaingizwa kwenye system, yako kwenye mafaili na yameonekana. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri inayofanyika. Tunaishukuru serikali hii kwamba hakuna kitakachopotea. Tunaona wafanyakazi wanafanya kazi vizuri, hata yale mafaili ambayo ni ya miaka ya nyuma yameweza kupatikana na mafao yetu tunayapata ipasavyo. Tunaishukuru sana serikali inayotuongoza sasa hivi.
Mheshimiwa Rais kufanya sisi tukutane wastaafu na kuweza kutoa matatizo yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo hali kama hii mara kwa mara tunapotoa tukiwa na matatizo inakuwa ni vizuri zaidi, ili kusudi nini watu tusiishi kwa pressure. Sababu wakati wa sasa hivi umri tuliokuwa nao sio mtu wa umri ambao wa kukaa na kufikiria mambo mengine. Unataka tufikirie maisha yanaenda vipi huko baadaye. Pamoja na yote lakini wote tunasumbuliwa na kitu kimoja, maisha yetu hayaeleweki. Kwa sababu tunaambiwa kuna nyongeza zinaongezwa, kuongezwa kwenye hatuongezwi, siku zinaenda, maisha yanapanda kila siku. Unaona? Sasa hizi inafikia sehemu hata sisi wastaafu tuonekane kwa kwamba kweli tunastahili kuishi maisha mazuri.
Katika kustaafu huwa tunakuwa na madukuduku mengi. Kwanza utakuta mafao yanacheleweshwa, pili pension nayo inacheleweshwa, kunakuwa na vitu tofauti tofauti vingi. Lakini leo kila mmoja amekuja ameweza kusema tatizo lake na tumetatuliwa na wafanyakazi wa NSSF. Pia nao tunawashukuru, wametupokea vizuri, wakatuelimisha ambao tulikuwa hatuelewi, tumeelewa, tumejua. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Mama Samia, Mwenyezi Mungu ambariki, amlinde pamoja na viongozi wake. Tunasema asante sana, tumefurahi. Sisi tunalipwa kutokana na kiwango cha mshahara wako.
Mnalipwa kulingana na kiwango cha mshahara.
Kwa wale ambao wamefanyiwa kuna marekebisho, basi watarekebishiwa, tutatekelezwa. Na watumishi wa NSSF wametupokea, wametuelimisha na watatusaidia.